Chama katisha Oscar kiwango chake.
Yes,
Mzee kawa kijana.
Chama alikuwa anazeeshwa Simba. Unajua Chama tumemshuhudia kwenye awamu mbili akiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Alikuwepo kwenye Simba ile ya moto ambako alikuwa sehemu ya watu ambao wamepelekea moto wa ndani na wa nje ambao walikuja kucheza dhidi ya mnyama Simba.
Yeah.
Simba hii ya pili ambayo Chama alirejea baada ya kutoka Berkane, sio sika, amekuta Simba ikiwa inajitafuta.
Yeah.
Kwa hiyo angebaki pale wakati Simba inajitafuta kwa muda wote ambao amekuwa, lazima azeeke.
Lazima azeeke.
Kwa hiyo amekwenda Young Africans ambako pamoja na ubora wake akikosekana timu haimiss. Unanielewa Yanga ilivyo?
Yeah.
Yaani Yanga wana timu ambayo Pacome anaweza akakosekana, wakaheshimu ubora wake, lakini bado timu ina uwezo mkubwa wa kuperform.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri
Habebeshwi mzigo mkubwa. Maana kule alikuwa anabebeshwa mzigo mkubwa. Lawama zote zinarudi kwake.
Unarudia tu kauli ya engineer. Sasa alituambia pale gorofani kwake kwamba alikuwa anawabeba watu wengine 10.
Of course, lakini ndivyo ilivyokuwa. Yes.
Ilikuwa ni swala la muda tu Chama kufanya alichofanya, kwa sababu Chama anaweza kufanya vitu rahisi sana kama timu ina flow na Yanga ina flow vile kama alivyokuwa anasema hapa Oscar. Na hamna mtu anaweza kufanya vitu rahisi katika boksi au karibu na eneo la mpinzani kama Chama, kama mnafika na Yanga wanafika mara nyingi. Huu ni mwanzo tu. Nadhani inawezekana aliingia akakuta fitness yake ukilinganisha na kina Pacome au kule Simba alikotoka ilikuwa ni chini. Lakini kadri tunavyokwenda namuona sasa hivi ana personal trainer, kuna vitu anataka kuvifanya ili kucope na intensity ya Yanga wenyewe kama vile ilivyo. Kwa hiyo kwa kufanya vitu rahisi tu hakuna mtu anayeweza nchi kama Chama kufanya vitu rahisi. Na hapa tunamuimba tu Chama kwa sababu wale wachezaji wa Yanga wote wameweza convert nani zake, pasi zake into goals.
Umeona sasa
Kama angekutana na washambuliaji wazembe, manake si ajabu angeondoka na assist moja.